Tena nataka kushukuru wale marafiki wote ambapo wametusupport, wale ambao wametushika mkono, nawaambia tu Mungu awabariki. Zaidi nataka kushukuru Wizara ya Housing, Department ya Housing sana sana, Chief Rashid na timu yake wamekuwa wa maana sana kwa maisha yangu. Huyo Chief Rashid na timu yake nasema tu Mungu awabariki. Wamenishika mkono wakati nimeanguka, wameniinua wakati nimeshinda, wameni advise, wameniombea, wamenisaidia ambapo mpaka nimesimama. So nasema Mungu awabariki tu Rashid, Mungu abariki timu yake ya madirectors na Mungu abariki municipality kwa jumla. Tena mwisho nataka kushukuru hao wananchi. Bila hawa mimi siwezi itwa mtu. Bila hawa wananchi mnaona nyuma yangu, mimi siwezi itwa mtu. Hawa wananchi wote wamenishika mkono, wanajua mimi ni kijana wao, kila mara wamesimama na mimi. Sijai walipa chochote, lakini kwa sababu ya mapenzi yao na upendo kwangu, kila mara huwa nawashukuru tu. Kanisa imesimama na sisi hata saiti. Nataka kumalizia nikisema watu wa media mmenijenga sana. Bila nyinyi mimi singejulikana sana. Washukuru sana nyinyi wana waandishi wa habari kwa lolote ambao huwa mnafanya, huwa mnanisaidia tu kama mwenzenu, kama kijana ambaye naanza kukua. Mmenishika nikiwa tete, saa hii nimeanza kwenda juu na ya kusema asante kwa saa, alafu kutulinda, kutulea, kutufunza na kuteseka na sisi kama watoto wake. Tulikaa chini kama familia na tukasema ni njia ipi ambayo tunaweza rudisha mkono kwa wazazi wetu, tunafanyaje kufurahisha wazazi wetu kwa malezi bora ambayo walitupatia wakiteseka na sisi. So mimi kama kijana wa hii boma mkubwa nikakuja na mbinu ya kwamba ni zawadi iliyo mzuri kujengea mzazi wangu nyumba. Ndiposa leo imekuwa ni siku ambayo nimemkabidhi nyumba kama asante kwa wazazi wangu, asante kwa kuteseka na sisi, asante kwa kutulea na kwa kutufunza. Si vizuri kutoroka kwa boma ama ukibarikiwa, si vizuri kusahau wazazi. Nahimiza wenzangu popote mahali walipo, wakipata nafasi kwa maisha, hata kama ni kiwango kipi, hicho kiwango uko, hata kama ni kidogo, kumbuka mzazi kulingana tu na kiwango ambapo uko. Hao wazazi ndio chanzo cha baraka. So mimi na wenzangu na marafiki zangu tumefanikisha siku ya leo na jamii kwa jumla tumehudhuria siku ya leo. Saiti huwa nashukuru Mheshimiwa Gavana, huyu Gavana Lusaka, hangekuwa yeye. Najua mimi huwa nasema chochote ambacho niko nacho saa hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Lusaka. Mheshimiwa Lusaka alinishika nikiwa mtoto mgono, amenisaidia, amenipatia mawaida, amenisaidia sana mpaka nimekuwa kiwango ambacho amenipa nafasi kufanya kwa ofisi yake kama chief protocol, kitu ambacho siwezi chukulia kimzaha kwa sababu hiyo ni nafasi iliyo kubwa sana kwa kijana kama mimi kutunukiwa. So wakati nilianza na yeye nikiwa mdogo, tulianza na yeye akiwa gavana wa kwanza, akaenda senate, tukaenda na yeye, akarudi tena, nikarudi na yeye. Na huwa kila mara ananihimiza chochote kitoka ambacho napata lazima nirudi nyumbani, nirudishe mkono kwa jamii na kwa wazazi. Hivyo hivyo naendelea kufuata step zake. Mahali anakanyaga pia mimi naomba nikiwa mkubwa nataka nikuwe kama yeye. So nashukuru sana Mheshimiwa Lusaka kwa kunilea, kwa kunifanya kama mtoto wake. Pia mimi nimerudisha mkono kwa jamii, na pia zaidi nataka kushukuru watu wa Bungoma kwa kupatia Mheshimiwa Lusaka nafasi tena kwa gavana wa tatu, na kwa sababu ya hiyo sisi kama vijana tukapata nafasi Na hiyo nafasi tunajua Mheshimiwa Lusaka hawezi pita kila mahali. So wale ambao tumepewa nafasi, sasa ni sisi wakati wetu wa kwenda kufanyia wananchi kazi.